Haleluya, karibu sana. Ningependa nikufundishe somo la ndoto, ndoto zinazoonyesha kwamba upo kwenye kifungo cha nafsi. Haleluya. Ndoto kama sita. Ndoto namba moja ni ndoto umerudi kijijini. Haleluya. Ni ndoto ambayo umerudi kijijini. Hii mara nyingi watu wengi wanaota sana. Pengine huko kijijini panaweza kuwa palishavunjika hapako tena, lakini unaota aidha upo kwenye nyumba uliyoishi zamani, nyumba ya bibi yako, wengine makaburini, sehemu tofauti tofauti. Ni alama ya nafsi yako imenaswa. Nafsi ni nini? Nafsi ni moja ya eneo la muhimu sana. Hii ndo linaamua hatima yako ya maisha yako. Ikinaswa nafsi, yamekamatwa maisha yako. So ukiona unaota huko kijijini, maana yake ni nini? Maana yake nafsi yako imekamatwa. Namba mbili, kuota huko jangwani. Unaweza kuota huko jangwani afu peke yako, huoni mtu yoyote. Hiyo ni alama ya kwamba nafsi yako imeshikiliwa wapi? Jangwani. So kuna maeneo ambayo adui mara nyingi wakiwanasa watu, zile nafsi anaenda kuzificha ili iwe sio rahisi kuzirejesha. Amen. Namba tatu ni mtu kuota yuko shimoni. Ukiona kila wakati unaota uko kwenye shimo unajaribu kutoka na hauwezi, nafsi yako iko shimoni. Lakini ukiota uko shimoni na umetoka, au wakati wa maombi ukaona maono unatoka kwenye shimo na unakimbia, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nafsi yako imekombolewa katika jina la Yesu. Namba nne ni kuota kila mara unaota nyumba ambayo uliishi zamani. Yaani ulishaondoka hiyo nyumba lakini unaota upo. Pengine imeshavunjika lakini unaota upo. Kila wakati, kila wakati ni alama ya kuwa kuna kitu kilifanyika kwenye hiyo nyumba kikanasa nafsi yako. Okay, haleluya. Namba tano, kuota umefungiwa katika chumba na huwezi kutoka. So wengi wanaota, unakuta labda umefungwa miguu na mikono, umekaa kwenye kiti au uko chini umekaa, au kuna walinzi wamekuzunguka. Wengine wanaota wamezungukwa na nyoka. Hiyo ni alama ya kwamba nafsi yako ipo chini ya madhabahu fulani au umefungwa sehemu fulani. Kumbuka nafsi inaweza ikanaswa ikawekwa kwenye chumba au kwenye eneo lolote. Ni kitu cha msingi sana kukielewa. Namba tano, kuota umefungiwa katika chumba na hauwezi kutoka. Okay, hii nimeshakwambia. Namba sita ni kuota upo katikati ya msitu. Kuna watu wanaota kila siku yuko msituni, kila siku yuko msituni na haelewi hata hilo eneo ni wapi. Hiyo ni alama ya kwamba nafsi yako inaweza ikawa huko. Wengine wanaota wako baharini. Ukiona kila siku unaota uko baharini ni alama ya kwamba nafsi yako iko baharini. Kwa maana nyingine iko chini ya ufalme wa baharini ambao mara nyingi ni majini mahaba, maroho ya majoka. Okay? Sasa lazima ujue hicho. Okay, na kabla sijakupa suluhisho lazima ujue kudharau ndoto ni kudharau hatima yako. Watu wengi sana wamedharau ndoto, wamejikuta wahanga. Niliwahi kuwapa ushuhuda wa baba mmoja ambaye aliota hadi mara tatu anapata ajali anavunjika mguu, lakini hakuamini, hakuheshimu wala hakuomba. Baadaye kweli akaja kupata hiyo ajali na akavunjika mguu kama ambavyo aliota. Then wakati watumishi wanamuuliza uliza maswali, ndipo akasema niliota hiki kitu. Kwa sababu kweli ni kwamba hakuna jambo linatokea tu bila nini? Bila Mungu kusema. Haleluya. Bwana asifiwe. So lazima tuelewe hicho. Ukisoma Ayubu 33:14 hadi 15, kwa kuwa Mungu hunena mara moja na hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. So Mungu moja ya njia na kumbe Mungu ananena sio mara moja. Kama ambavyo nimekuambia huyu baba aliota hadi mara mbili, ya tatu ndo akapata ajali. Hata mara ya pili ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiriapo watu katika usingizi kitandani. So unaona ni katika ndoto. So Mungu hunena pia katika nini? Ndoto. Watu wengi wamedharau, wamejikuta kwenye shida. Sasa kama umeota hizi ndoto, naomba pray hii, omba hii prayer point, sema: E Bwana Yesu, ninaomba rehema zako. Kila aina ya kifungo cha nafsi kivunjike sasa. Popote nafsi yangu ilikofichwa, natuma moto, naamuru walinzi na wasaidizi waliozunguka nafsi yangu, waiachie sasa katika jina la Yesu, wapigwe kwa radi katika jina la Yesu. Naamuru nafsi yangu kokote iliko, baharini, msituni, kijijini, jangwani, milimani, kokote kule, naamuru sasa, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Ita nafsi yako, iite, iite, tuma moto, tumia jina la Yesu, tuma damu ya Yesu ikanene kinyume na kila aina ya kusudi, kinyume na kila aina ya mipango ya kutumia nafsi yako kwa jina la Yesu. Yoyote anayetumia nafsi yako aitapike, Aiachie katika jina la Yesu. Amen. Kuna watu wanauliza niko wapi? Wale ambao wanahitaji huduma hii, niko Zanzibar. Karibuni sana. Mungu awabariki sana. 0695134105. Barikiwe sana.